Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Jumatano ya tarehe 7 mwezi wa 7 2021, juma la 14 la mwaka wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Mwanzo sura ya 41 aya ya 55 mpaka ya 57 na sura ya 42 aya 5 mpaka ya 7 na aya ya 17 mpaka ya 24. Nchi yote ya Misri ilipoona njaa, watu walimlilia Farao awape chakula. Farao akawaambia Wamisri wote, enendeni kwa Yusufu, atakavyowaambia fanyeni. Njaa ikawa katika dunia yote pia. Yusufu akazifungua ghala zote, akawauzia Wamisri. Njaa ikawa nzito katika nchi ya Misri. Watu wa nchi zote wakaja Misri kwa Yusufu ili wanunue nafaka, kwa sababu njaa imekuwa nzito katika dunia yote. Wana wa Israeli wakaja wanunue chakula miongoni mwao waliokuja, kwa kuwa kulikuwa na njaa katika nchi ya Kanaani. Naye Yusufu alikuwa ni liwali juu ya nchi, ndiye aliwauzia watu wote wa nchi. Nao ndugu zake Yusufu wakaja, wakainama kifudifudi mbele yake. Yusufu akawaona nduguze, akawatambua, lakini alijifanya kama mgeni kwao. Akasema nao kwa maneno makali. Akawaambia, mmetoka wapi ninyi? Wakasema, tumetoka nchi ya Kanaani ili tununue chakula. Akawatia wote gerezani siku tatu. Yusufu akawaambia siku ya tatu, fanyeni hivi mkaishi, maana mimi namcha Mungu. Kama ni wa kweli ninyi, ndugu yenu mmoja na afungwe gerezani, nanyi nendeni mkamchukue nafaka kwa njaa ya nyumba zenu, mkamlete ndugu yenu mdogo kwangu. Hivyo maneno yao yatahakikishwa, wala hamtakufa. Ndivyo walivyofanya. Wakaambiana, kweli sisi tulimkosa ndugu yetu, kwa kuwa tuliona shida ya roho yake alipotusihi, wala hatukusikia. Kwa hiyo shida hii imetupata. Reubeni akajibu akawaambia, sikuwaambia nikisema msimkose kijana? Wala hamkusikia. Kwa hiyo damu yake inatakwa tena. Wala hawakujua ya kwamba Yusufu anawasikia, kwa sababu alikuwapo mkalimani kati yao. Akajitenga nao akalia. Kisha akawarudia na kusema nao. Akamtwaa Simeoni miongoni mwao, akamfunga mbele ya macho yao. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Ee Bwana, fadhili zako zikae nasi, kama vile tulivyokungoja wewe. Mpigieni Bwana vigelegele, enyi wenye haki. Kusifu kwa wapasa wanyofu wa moyo. Mshukuruni Bwana kwa kinubi, kwa kinanda cha nyuzi 10 mwimbieni sifa. Kiitikio: Ee Bwana, fadhili zako zikae nasi, kama vile tulivyokungoja wewe. Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu. Shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Kiitikio: Ee Bwana, fadhili zako zikae nasi, kama vile tulivyokungoja wewe. Tazama, jicho la Bwana li kwa wamchao, wazingojeao fadhili zake. Yeye huwaponya nafsi zao na mauti, Na kuwauisha wakati wa njaa. Kiitikio: Ee Bwana, fadhili zako zikae nasi kama vile tulivyokungoja wewe. Injili inatoka Mathayo sura ya 10 aya ya kwanza mpaka ya 7. Yesu aliwaita wanafunzi wake 12 akawapa amri juu ya pepo wachafu, wawatoe na kupooza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na majina ya hao mitume 12 ni haya: Wa kwanza Simioni aliyeitwa Petro, na Andrew nduguye, Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye, Filipo na Bartholomeo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo na Tadayo, Simioni Mkananayo na Yuda Iskarioti, naye ndiye mwenye kumsaliti. Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Injili ya Bwana. Mtakatifu Humphrey Laurent Shahidi, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.